Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kwa haraka haraka nimeona niandae video kwa ajili ya kutengeneza dawa ya mafua au kifua, kwa sababu ni tatizo kubwa sana. Kifua kinakuwa kinabana, kinauma, inaambatana na homa kali. Hapa mbele yetu kuna dawa ambayo nitakuwa tutumie ili tuweze kukaa vizuri kabisa. Hii dawa baadaye itachemshwa. Kwanza kabisa inatakiwa tuwe na mmea unaoitwa basil. Basil ni mmea ambayo ni nzuri sana na inatoa harufu fulani hivi kama vile mint. Hebu itafute, lakini kama utaikosa basi tunaweza tukawasiliana uipate fresh kwa ajili ya kutibu magonjwa kwenye mfumo wa mapafu. Lakini pia tutakuwa na tangawizi mbichi kama inavyoonekana, tutakuwa na manjano au turmeric au wengine wanaita curry, unaona. Lakini pia tutakuwa na limao moja na tutakuwa na unga wa iliki tutachukua kidogo, alafu pia tutakuwa na asali original kutoka Erastobe Food Product kama inavyoonekana. Kama unahitaji basi unipigie simu hizo namba unazoona hapo. Hapa tayari tumeshaandaa tangawizi, tumeandaa manjano, tuna limao, lakini pia tuna majani yetu ya basil. Tunakamulia limao kwenye mchanganyiko wetu kabla tujaweka maji kama unavyoona, na usitoe mbegu. Na ndugu mtazamaji, tunaongeza unga wa iliki nusu kijiko kama unavyoona. Baada ya hapo, tunaweka glasi 2 ya maji kama unavyoona ndugu mtazamaji. Baada ya hapo tunaweka dawa yetu kwenye moto ndani ya dakika 15 na dawa yetu inaendelea kuchemka vizuri kabisa kama unavyoona ndugu. Tunachuja dawa yetu vizuri kabisa. Nimesema unakunywa glasi moja kutwa mara mbili. Tunaweka asali yetu kwenye juice, alafu tunakoroga vizuri kabisa. Utatumia juisi hii asubuhi na jioni, yani glasi moja kutwa mara mbili. Pia dawa hii inaweza ikasaidia magonjwa mengi, itakukinga na saratani mbalimbali katika mwili wako, inaimarisha mfumo wa moyo, hata tumbo inasaidia vizuri kabisa, inaweza ikakusaidia kupata choo kikubwa, lakini pia inasafisha damu mbali na kutibu magonjwa kwenye mfumo wa mapafu. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine.